Yes, ndugu mtazamaji wa GA Power TV Online, kama kawaida naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview nimekusogezea moja ya mapisi kali au moja ya wadada wazuri ambao hata wewe mwenyewe ukimwona kwenye skrini zetu za GA Power unasema yes, The King hapa hakuboa, hakupoa. Na tutakwenda kumfahamu binti huyu na atatuelekeza maisha yake halisi na kila kitu. Fanya tu kusubscribe, like na comment, utakuwa umehua zaidi. Behind it go na director Mopao. Mambo mzima, unaendeleaje?
Poa. Eh, ko fresh.
Harakati vipi?
Poa tu.
Mambo yanaenda sana?
Yanaenda tu vizuri sana. Sana.
Nyumbani wanasemaje?
Wako poa.
Kwanza tuanze na pointi, so labda kwa majina unaitwa nani? Watu wa GA Power wakufahamu.
Kwa majina naitwa Zawadi.
Zawadi.
Eh.
Jina Zawadi lina maana gani?
Ni zawadi tu kutoka kwa Mungu.
Ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Eh.
Na labda ungewaambia wazazi kwa nini zawadi kutoka kwa Mungu, labda kuna changamoto zipi ambazo labda zilipitia mpaka ukaitwa Zawadi?
Eh, wazazi wangu ndo walinipanga. Eti wamepata kitoto kizawadi.
Basi na unafanania Zawadi kweli, sababu hata muonekano na sura yako kweli umeumbwa.
Eh.
Hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu, au sio?
Kwa Mungu. Eh.
Ila wewe mwenyewe unajikubali, au sio?
Najikubali sana. Eh.
Tungetamani kujua Zawadi ni mtu gani kwanza, na ni mtu ambaye yuko vipi?
Zawadi. Ah, ni mtu tu simple tu. Watu wengi tu wananielewa. Eh.
Pia ungekuwa naangalia kwenye kamera kwa sababu wajue Zawadi zidi anavyoongea na macho yake na tabasamu zinavyoonekana.
Hey.
Hivi Zawadi ni mtoto wa ngapi labda kwa mfano?
Mtoto wa pili.
Mtoto wa pili.
Eh.
Mama na baba.
Mm.
Au sio? Hivi jumla mmezaliwa ngapi?
Jumla tumezaliwa wanne.
Wanne.
Eh.
Na Zawadi labda kufikia mpaka sasa labda ana umri wa miaka mingapi?
Zawadi umri 16.
Miaka 16.
Eh.
Au sio? Lakini unaonekania kama vile mtu wa miaka 20, 18.
Acha kudanganya we.
Au sio?
Eh.
Hapo utakuwa nimedanganya.
Umedanganya eh?
Hususan Zawadi anapendelea vitu gani yani?
Eh. Napenda tu upendo, furaha tu kwa watu, sitakagi watu kuhuzunika. Hata mimi hivi sitakagi nihuzunike.
Okay.
Nataka kila kitu, yani nikuwe na furaha kila muda.
Okay.
Kisha nikwaza, navunga tu.
Au sio?
Eh.
Na kwa nini usimwambie mtu kama umemkwa, oya umenikwaza? Kwa hiyo kuliko kuvunga lazima umwambie mtu ambaye aliyo moyoni.
Eh, hilo jambo kabisa yani siwezagi. Eh.
Kwa sababu
Dakika tunalo moyoni.
unahisigi nini yani labda?
Ah, sitakagi tu.
Kwa hiyo unahisigi kwamba hata ukimwambia mtu mabaya yake au alivyokosea ni kama vile atachukia sana au?
Ah, hapana, sitakagi tu vurugo. Na sitaki mambo tu ya kuonekana mimi mchonganishi, hapana. Navunga tu nayapotezea.
Hususan Zawadi ni mtu ambaye anapendelea vitu gani yani? Unajua akipenda roho hula nyama mbichi, na baadhi ya vitu kila mwanadamu anavipenda.
Eh, nampenda tu mama yangu na baba yangu na ndugu zangu.
Na sio.
Eh.
Labda tungetamani kujua Zawadi ni Piskali au ni Paskali?
Ah, mi Paskali.
Wewe Paskali.
Eh, bado sijazaa.
Aha.
Eh.
Kwa Piskali ndo zile ambazo zimezaa.
Eh.
Na Paskali
Ndo ule amesha bado.
bado hajazaa, au sio?
Mm. Mm.
Tungetarajia kwanza kwenye relationship labda tutamani kujua labda Zawadi hajazaa na hajafikia umri wa kuolewa.
Mm.
Labda Zawadi anatarajia nini na zidi ya mapenzi yake kwa sasa hivi, au unatarajia lini kuolewa?
Msijali. Kuolewa tu. Kuna mtu anaweza kaolewa hata leo bila mtu mwenyewe kujijua.
Okay.
Na kuna mtu nitaweza kaolewa hata kesho bila mimi mwenyewe hata kujifahamu kama leo nimepangiwa mpango fulani. Kwa hiyo yote tu ni matokeo.
Okay.
Na ila sijajua vya mbele na sijajua mpango ndio Mwenyezi Mungu kanipangia.
Okay.
Eh.
Sister Zawadi, so labda tungetamani kujua Zawadi hivi yuko kwenye mahusiano au hayupo kwenye mahusiano?
Nilikuwa kwenye mahusiano, sasa hivi sina kabisa.
Ulikuwa kwenye mahusiano lakini sasa hivi hauna.
Eh.
Yes.
Mm.
Labda imetokana na nini mpaka sasa hivi Zawadi binti mzuri kama wewe haupo tena kwenye mahusiano, lakini ingalikuwa ulikuwepo awali?
Mm. Eh, ni mambo mengi tu. Siwezi hata kuyaongea.
Labda simulizi fupi, kwa sababu unajua wanakuambia kwamba licha simulizi fupi, hata kama kuna siri nzito imejificha, lakini kuna ule usimulizi ambao watu wakaelewa wakasema yes, hapa ana point au hapa ana point.
Yeah, wanaume hawa. Yani siwezi tena kumwaminia mwanaume kabisa. Yani ni wabaya. Haki ya Mungu hivi.
Labda wanaume wamefanya kitu gani labda kwa Sister Zawadi mpaka aseme kwamba wanaume wabaya?
Wanaume uje tu kudanganya kwa mwanamke na unadanganya kabisa, yani unakaza macho. Unamwambia kwa haki ya mwanamke hivi, usijali nitamuoa nani mwipo wako. Poa poa. Lakini mwisho wa siku matokeo
Amekuwaje labda kwa sababu Zawadi unajingatangata.
matokeo magumu sana.
Magumu sana.
Matokeo nakuja tu kushangaa tu kaoa.
Kaoa.
Mimi mwenyewe kwanza nimestuka, kaoa. Na kipindi tumepanga mipango imevurugika. Nikasema michezo hiyo, yani hapa si kweli tumechezea.
Mchezo. Au sio?
Mjombangu, yani mjombangu sasa hivi anahuzunika sana kusikia eti kaoa mwingine. Kwanza kuna mmoja nani mwelekazi wake kanifuata mimi kaniuliza hivi, nilikuwa zania ni wewe na ndio maana nilikuwa nakuangalia angalia hapa, kumbe sio wewe.
Ndio.
Kwa sababu gani umechelewa? Nikamwambia hivi, Mwenyezi Mungu hajapanga kuwa naye.
Kwa hiyo ni kama vile yani nimekuelewa hapo, ni kama vile ni mtu ambaye mlikuwa naye kwenye mahusiano akajulikana nyumbani.
Sana kabisa. Sana, mwaka wote mzima kajulikana nyumbani siku hizi, mwaka na miezi.
Au sio? Na akahakikishia ndugu zako kuwa atakuoa. Lakini kilichotokea ni tofauti na vile mlivyotarajia.
Kaoa.
Labda siku hiyo wanakuambia kwamba hata kwenye harusi nitafika, nilione kwa walivyokupamba. Kwa hiyo labda huyo mwenza ambaye labda amekunyang'anya tonge unamfahamu?
Namfahamu sana tu. Kwanza mimi mwenyewe kwanza tu sikuwa bado sijataka. Lakini mimi ningetaka ule angeninyang'anya. Unasikia? Lakini yani ni vingi tu.
Ni vingi tu.
Tuache tu kusema.
Acha kuongea. Unajua mtu huwaga anaongea kitu ambacho kilifanya yeye mpaka sasa hivi ana masikitiko, ana stress kwa sababu moyo ubaki una uhuru.
Una uhuru. Hata niseme tu sasa na bure ameshatokea.
Hivyo mwenza wako labda ukimuona first time mnakutana na ameshakufanyia tukio kama hilo, huyo mwanaume ambao unasema sisi wanaume wabaya, labda ni kipi ambacho labda waweza kumwambia na waweza kusema kwake?
Tamwacha tu. Endelee gisi vendo alinani.
Ulifikiria?
Ameshatumika maamuzi na ameshaamua. Kwa hiyo mimi siwezi kumpinga na kipindi ameshaleta mzigo kwao.
Okay. Pole sana kwa kutendwa kimapenzi.
Nishapoa tayari.
Ila hata uite wanaume wabaya, lakini wanaume wapo tu, na kuna mwingine atakuja kuliwaze na kupe furaha kama alivyokuwa jamaa, lakini sema tu ametere.
Haiwezekani. Kuwezekana hilo. Haiwezekani kabisa. Yaani nishaona wabaya sana. Tumepitia vingi.
Ndio.
Lakini sasa hivi matokeo ni mengine. Vingi tu. Nani humu hajui kama mimi naye kama tunatoka? Nani? Lakini tumeshapitia vingi. Amesha.
Labda watu wangetamani kujua labda sasa labda mtu ambaye amemtenda Zawadi au huyo mwanaume na kwenda kuoa mwanamke mwingine, labda ni msanii au tu ni mtu wa kawaida kama mwingine?
Ni mchezaji wa mpira.
Ni mchezaji wa mpira au sio? Labda jina yake labda
Jina lake anaitwa Ramonse. Na ungetaka unamuita Tabasi Kodewit.
Ramos au sio? Oh, umemisi sana mpaka jina yake unalitaja kwa maidoido.
Na staili ni misi lakini matokeo yameshatokea tu.
Tuachane na huko, labda tuzungumzie kwamba wewe halisi labda tutarajie labda lini labda na wewe utafanya tukio kama hilo. Yaani lini yani Mungu akikujalia ukampata wa kwako, je, utaichelewesha kama ulivyokuja kunyang'anywa tena au?
Inawezekana. Jua mambo ya kuolewa yani tena sina. Sasa hivi nimeyavuta. Sasa hivi sina mambo ya kuolewa. Kwanza mimi mwenyewe kwanza nikiwa mtoto mdogo, sasa hivi nianze kuolewa hapana. Tuna
Tungetamani kujua labda Zawadi labda kwenye vipaji halisi ambavyo alivyobarikiwa na Mungu na kupewa Zawadi, Labda ni kipaji kipi ambacho labda Zawadi kwa mambo ya yani labda mziki, uigizaji na kadhalika, kipi ambacho labda ulipewa?
Kuigiza naweza, kuimba naweza.
Ndio.
Na sauti nzuri tu na kuigiza naweza kabisa. Lakini ila bado sijajua kipaji changu halisi ni cha wapi.
Giza unaweza, kuimba unaweza, au sio?
Naweza.
Hongera sana.
Nimeshaongeleka.
Labda watu wangetamani kusikia kwanza, tuone kipaji halisi cha Zawadi, labda kesho tutamsupport na tusikie hiyo sauti yake nyororo ambayo ya kumtoa chatu pangoni. Labda wape kionjo, labda hata mesali fulani au nyimbo fulani hapo tusikie koo yako inavyosema.
Sauti bado leo sauti yangu ingana, yani inakera.
Inakera kwa nini? Haya basi imba hivyo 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 tu kidogo.
Inakera sana. Na sauti mbaya. Yani
Lakini sasa una sauti nzuri.
sasa hivi mpaka kwanza nijipange.
Mpaka ujipange.
Kwa sauti.
Kwa sauti ndio utakuja kuwaimbia. Labda tungetamani kujua labda kuhusiana na wasanii wa muziki wa hapa kwetu. Nikizungumzia wasanii wa hapa kwetu, ni yupi ambaye labda ukisikia nyimbo zake huwa unavutiwa kuzisikia muda kwa muda na waga ni msanii ambao unampenda sana?
Msanii ndio namuonaga nafuu kidogo tu. Tuseme ni P-Boy.
P-Boy. Ndio mtu anakuvutia sana na kuimba kwake kuna kufanya umsikie.
Hao wengine wote tu wachawa tu.
Wengine wote ni machawa. Ukizungumzia wasanii ni wengi, lakini P-Boy tu anakushika, lakini wengine wote ni manini?
Wachawa.
Machawa. Sasa labda tungetamani kujua kati labda ya Nyago au Folo, yupi labda mwingine ambao unaweza kumsikia kati ya wawili?
Follow.
Folo Bugatti. Kwa Nyago mkubali.
Wote tunawakubali.
Au sio? Kwa hiyo hapo kuna P-Boy pamoja na Folo ndo watu ambao labda unawafuatiliaga na kuwasikia.
Lakini follow simfuatiliagi sana.
Ni P-Boy. Au sio? Labda ushafika na siku ya kwanza labda ushaikutana na P-Boy labda face kwa face au kwa siku labda ukikutana na P-Boy ni kipi labda unaweza kumwambia P-Boy?
Hapana. Hapana. Nitamwambia tu napendaga nyimbo zako na unajua tu kuimba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akujalie.
Okay. Twende twende. Okay, sawa. Endelea tu basi. Sakata.
Kipaji chako kiendelee tu. Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Baraka tele kwa P-Boy. Huyu hapa ni dada Zawadi ambaye anakukubali sana P-Boy. So ni mtu ambaye akisikia nyimbo zako anajihisi ufahari wa kuwa anasikia music za P-Boy au na timu Streka nzima. So labda neno la mwisho la kuambia mashabiki ambao wanatufuatilia online hii hapa na watu ambao wanatufuatilia zaidi ya kumuona Zawadi kwa kipindi cha leo. Neno la mwisho la kuambia.
Mwenyezi Mungu atawasaidia wote, ndio wataona interview yangu na wazidi tu kuipongeza.
Ndio.
Kwa hiyo yeyote yule ana jambo la kusema atajibia, na nitafute hapa kwetu, nyumbani kwetu hapa nipo.
Au sio? Oh. Umetisha sana. Jamani, kama kuna mtu anahoja, ana comment, section comment zote tutazipata kupitia Ga Power, alafu pia tutakuletea Zawadi kwa siku nyingine. Akishasikia maoni yenu, na kumbukeni kuwa Zawadi yupo single mazee. Single huyo hapa ametendwa siku hizi kimahusiano, kwa hiyo mwanaume kumliwaza ndo anahitaji afike nyumbani, asije akafanya kama ule wa zamani. Fanya kusubscribe, like na comment, tutakuwa umetisha. This is Ga Power, I'm the King OG na behind nikiwa na director Mopao. Kama kini nimefika kikomo, sina mengi ya ziada. Bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.